Hapa mmempa Yesu nafasi. Faraja za kibinadamu zinaisha, ila faraja za kimungu haziishi. Za kimungu. Na kadiri unavyozidi kushuka chini, kurudi nyuma, unakata matumaini, unapoteza matumaini, unazidi kuwa mbaya zaidi, mbaya mbaya. Unaanza kulaumu laumu, kukata tamaa, kujisia hisia, maisha haya yanakuwa ya kidhambi dhambi. Kwa hiyo akina mama tunawatambua na tunatambua nafasi zenu. Tunaona kwenye picha hii hapa. Ukiangalia saikolojia ya kina mama na wanaume, akina mama wanazeeka haraka kabla ya kina baba. Huyu mama amebeba mkungu wa ndizi na mtoto bado hapo mkononi, bado hajarudi nyumbani, afagie, aoshe vyombo, akanunue vitunguu, akapike, akadeki, akafue vidaso, akafanye nini, aende kwenye mikutano ya kuweka na kuwekeza vikoba na vibini, arudi huko nguo yake haijamalizwa kushonwa. Ni mama. Hata hivi haka kapicha kanamuonesha huruma mama, tawatafutia kapicha kengine kanaonesha mama ana jembe, ana ndoo, ana mtoto, ana mimba. Jamani, vyote hivyo ni mama tu. Kwa hiyo ni kukukuruka. Na wakati mwingine unaweza kukuta kibaba kidogo tu na fimbo na sigara. Mama. Kwa hiyo mwanamke kama mama na mlezi wa kwanza wa mwanadamu ana haki ya pekee kabla ya mwanaume. Umama kwa upande wa utu na maadili unaonesha uwezo wa mwanamke wa kuumba alivyo muhimu sana, ambao unadhihirisha wito wa pekee na ni changamoto ya pekee inayomchochea mwanaume na ubaba wake. Sehemu nyingine akina mama hawaheshimiki. Wakati mwingine hata mirathi inapotolewa watoto wa kike hawafikirii, wanagawana wanaume tu. Wewe utachukua mashamba yale matatu ni yako, wewe ni manne. Akina mama akina dada wanabaki tu wanashangaa shangaa tu pale. Basi heshima ya mwanamke hutegemea uratibu wa upendo, nao ni hasa uratibu wa haki na wa kupendana. Hongera kwa mwanamke aliyekuzaa na kukunyonyesha. Yesu akajibu barabara, lakini heri yake zaidi yule anayelisikia neno la Mungu na kulishika. Unasoma Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 27 hadi ya 28. Heshima ya mwanamke. Mwanamke. Tumsifu Yesu Kristo. Bikira Maria ni kati ya wanawake wanaopewa heshima ya pekee katika barua au waraka mmoja unaoitwa Mulieris Dignitatem, yani heshima ya mwanamke. Mulieris Dignitatem, heshima ya mwanamke. Hii ilikuwa ni barua ya Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili iliyotolewa katika nafasi ya mwaka wa Maria juu ya heshima na wito wa mwanamke. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anasema hivi: waheshimiwa ndugu zangu, wapendwa wangu na binti zangu. Hapa anawaandikia kina mama. Baba Mtakatifu anasema waheshimiwa ndugu zangu, wapendwa wangu na binti zangu, salamu na baraka ya kitume. Hii ni barua ya wanawake tu, wanaume haituhusu. Sikilizeni kina mama, hii ni ya kwenu tu.
Waheshimiwa ndugu zangu, wapendwa wangu na binti zangu, salamu na baraka ya kitume. Heshima ya mwanamke na wito wake ni mambo ambayo kila wakati yamefikiriwa na wanadamu na Wakristo. Pia miaka ya karibuni yamepewa kipaumbele. Ndio maana katika familia zilizo nyingi, kwa mfano sisi tumezaliwa tukiwa waume, mtoto wa kwanza wa kiume, wa pili wa kiume, wa tatu wa kiume, wa nne wa kiume, wa tano wa kiume, wa sita na wa saba ndio wa kike, au katika tumbo la mama. Tulikuwa tunafanya kazi za kike hata kama tungekuwa tumechanganyana au kuna wanawake na wavulana. Kupiga deki, nimeona hata watoto wa mjomba wangu wamekuwa wanafanya kazi hivyo, anachota, anafua, anapiga deki, anafagia bila kujali yuko form 5, form 4, form 3, ni mwanaume ana ndevu, hana ndevu. Ndivyo inavyopaswa. Mtoto wa kike asibaki anafanya kazi mwenyewe tangu asubuhi, na wakati wanaume wanaweza wakawepo watoto wa kiume wakamsaidia baadhi ya kazi. Wakati fulani mabinti zenu wanafanya kazi kama punda tangu asubuhi mpaka saa 6 ya usiku. Kwa hiyo nasema heshima ya mwanamke na wito wake ni mambo ambayo kila wakati yamefikiriwa na wanadamu na Wakristo. Pia miaka ya karibuni yamepewa kipaumbele. Hali hiyo inaonekana hata tukiangalia kauli za mafundisho ya kanisa kama zilivyo katika hati mbalimbali za Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani. Mtaguso huo katika ujumbe wake wa mwisho unasema, saa inakuja, saa imeshafika ambapo wito wa mwanamke unatimilika. Saa ambapo mwanamke katika jamii anapata nafasi ya kuonesha uwezo wake ambao ulikuwa haujawa hivyo. Kwa sababu hiyo, wakati huu ambapo kuna mabadiliko ya kimsingi duniani, wanawake wakiangazwa na roho ya Injili wanaweza kutenda makuu na kuisaidia jamii ya watu ili isiharibike. Maneno ya ujumbe huo yanasema kwa kifupi yale ambayo yametangazwa katika mafundisho ya Mtaguso, hasa katika hati ya kichungaji Furaha na Tumaini, Gaudium et Spes, na katika hati ya juu ya utume wa walei Apostolicam Actuotatem. Kwa hiyo ni hivyo, akina mama zama zile za upagani, akina mama walidanganywa wakati fulani na wanaume kwamba wakila mayai watazaa watoto ambao hawana nywele, na kina mama mkaamini. Walikuwa wakiwaletea mayai, mnasema oya oya oya, hivyo kopo kopo hivyo sitavigomba, sitaki. Hapana. Watoto wakaambiwa kwamba wasile nyama ya maini wataoza meno. Kumbe maini ni sehemu ya nyama tamu kweli kweli inayovutia. Kwa hiyo akasema watoto wabaki tu wapambane na hali zao. Naona kauli za namna hizo basi, na nyingine wakati fulani mama, wakati fulani ni wazi kuna mila nyingine ni hovyo, nyingine zinasaidia. Kwa mfano, akina mama mlikuwa mnaambiwa msitwange usiku nafaka, mtaita nini? Mtaita majinamizi au tazaa watoto wabovu, vilema, viwete. Ilikuwa ni kuambia kwamba kazi zifanywe mapema, zisifanywe usiku. Lakini pia mlikuwa mnaambiwa kina mama au hata watoto wasifagie usiku kwenye giza, mazimu yatakuja. Ilikuwa ni kuambia kazi zifanywe mapema. Tukiwa watoto tulikuwa tukiambiwa kwamba tusipowaheshimu wazazi wetu tutageuka kuwa nyani, tutaota mikia. Ilikuwa ni kuambia watoto wawe na adabu, wawe na heshima. Tukiwa watoto tuliambiwa tusichezee vidudu washa, vitatuingia mapuani, lakini ilikuwa ni kutuambia kwamba tusiguse vitu vya hatari. Kwa hiyo ni namna ya malezi. Kwa hiyo Baba Mtakatifu katika hati yake ya Mulieri Sibi Pietatem, heshima ya mwanamke, aliwakumbuka kina mama duniani. Na kina mama ndio kundi kubwa duniani.
Akina mama ndio kundi kubwa duniani, walio wengi. Hata kwenye vita akina mama.